Dereva wangu aliniambia kuna watu wako nyuma yetu wanafuata, usifungue mlango. Kaangalia kwenye kioo cha mbeni ya gari, watu wawili wakatoka na bunduki. Yaliyofuata nimekuja kujikuta niko hapa nilipo leo, wiki moja baadaye. Kwa watu wameingia kwenye compound ya nyumba za serikali ambayo huwa inalindwa masaa 24. Bloku inayotazamana na bloku yangu anakaa naibu spika, huwa kuna polisi nje masaa 24, lakini watu wameingia wenye silaha wakaja kunishambulia. Vile vidonda vyote vilivyotokana na kupigwa risasi. Lissu kiafya anaendelea vizuri na matibabu, hajapona bado, ndio maana mnamhoji kwenye hospitali. Lissu wa kabla ya tarehe 7 Septemba na Lissu wa leo kimsimamo wa kisiasa hajabadilika kabisa. Tunaelekea mwezi wa tatu, polisi hawajasema wanamshuku nani mpaka sasa hivi, hakuna suspect, wanakataa kwa sababu zao. Halafu kuna jitihada kubwa